Sio kwa ajili ya yale tumekutenda mema, lakini imegharimu mkono wako wa rehema. Asante Baba, asubuhi ya leo wakati huu Jehova Mungu ulituamsha vyema Jehova, ulitupea uhai siku ya leo, ukaonelea ni vyema sisi tuwe uhai wakati huu Jehova. Ndio maana twakili jina lako ya kwamba ni jina kuu kuliko jina la lingine lote Jehova. Ndio maana twakili ya kwamba upendo wako ni mwingi Jehova. And my God and my Father, we want to thank you and to exalt your holy name because of your greatness and because your faithfulness, oh God. Were it not for you, dear Redeemer, were it not for your goodness, oh God, that my Father, you set your Son free, oh God, that he may be crucified, oh Jehovah God, for our case, oh, for our case to be sorted, oh God. Jehovah God, we are in your presence this morning, oh God. This house that is called by the name of your Jesus Christ, oh God. The name that the house that was built, oh Jehovah, not any other purposes, oh God, but to my Father, praise your name and exalt your name, oh God. My Father, hili ni chemichemi ya Roho wako Mtakatifu Jehova, mahali ambapo watu wako wanakuja Jehova, wakiwa wamebebana na mizigo mizito Jehova Mungu, lakini wewe wakati tunatoka kwa hili jengo Jehova, mizigo yote tunakuachia ya kwamba wewe ndiye mwenye nguvu, wewe ndiye ambaye unatuponya, wewe ndiye ambaye unatuma Roho wako Mtakatifu ambaye anakuja na meet in our point of need, oh God. We thank you because of your goodness, oh God. We exalt you because of your faithfulness, oh God. And now this morning, Jehovah God, as our theme is about love, oh God, help us to love one another, oh God, because my Father, love covers multitude of sins, oh God. And now, God, here we are, oh God. We bow down before you, Jehovah God, because we have fallen short of your glory by the word of loving others, oh God. Sometimes we love others with condition, oh God, that you love me, I love you, oh God. But you don't have any condition, oh God. You loved us, oh God. You loved us, your great love, oh God, that no one can understand it, oh God. My Father, here we are, Jehovah King in glory. And as my Father, we bow down this morning, oh God, we remember there are those families who are crying because of their loved one who have gone, oh Jehovah. My God, we dedicate the family of Ruth unto you, Jehovah. Jehovah King in glory, you know the reason why this happened, oh God. Were it not for you, Jehovah God, my Father, what could we say, Jehovah? But it have taken your mighty hand, oh Jehovah King in glory. Remember, Ruth was one in one way a friend to many, oh God. She was my father, and my person who, Jehovah God, in one way, my Father consoled people, oh God. And now here we are, Jehovah God, that we are standing, my Father, to console their family, oh God. My Father, do good unto the family, dear Redeemer. My Father, meet them at the point of their need, oh God. But the word said that, my Father, that Jehovah God, you will come and visit them, oh God. We pray that you may come and visit that family, Jehovah. My Father, visit them, oh God, at this time, my Jehovah God, that you are going, my Father, to console them in accordance to your will, oh God. Now here we are, Jehovah King in glory. We want to thank you because of this place, oh God. Every person entered here, Jehovah. There are those ones who are waiting for your healing, oh God. There are those ones who are waiting for your touch, oh God. Come and touch us, oh God. And now the word that you are going to be given, Jehovah King in glory. Wacha hilo neno likawa na manufaa ndani ya maisha yetu. Na yule ambaye analolinena, Jehovah. Because my Father, you prepared that person from the beginning, oh God. My God and my Father, we know that you have already touched us his tongue with that call, oh God. That whatever he is going to speak, oh God, it will be for your glory, oh Jehovah. If it is to be rebuked, oh God, we are ready to be rebuked, oh God. If it is to be taught, oh God, we are ready to be taught, oh God. We thank you because you are going to do it, oh God, because you are faithful, oh God. Remember our country at this moment, Jehovah.
Jehovah King in glory. We pray that you may remember this country, beloved, that you gave us, oh God. And we are proud to be Kenyans, oh Jehovah King in glory. The land that flows with honey and with honey, oh Jehovah God. We pray that you may continue to bless us, oh God. Even if we go through challenges, oh God, tunajua ya kwamba wewe ni mwema na utatutendea kwa kulingana na mapenzi yako. Sasa wakati huu Jehova Mungu, twakabidhi watoto wetu mbele zako. Twakabidhi Jehovah God every individual unto you, O God, that you meet us to the point of our needs, O God. And now, my Father, as we are going to sit down and listen unto you, O God, and as we are going to sit down and be led by the Holy Spirit, O God, we pray that you may continue, my Father, to guide us, O God, because with you we can't do anything, O God, but with you, my Father, we are the majority, O God. In the mighty name of Jesus, we pray that you're going to do good unto us, O God. And now this moment, O God, let your will be done. Let your will be done in our families, oh God. Let your will be done in this place, oh God. Touch every soul, oh God. Touch every mind, oh God. Heal everyone who is healed, who needs your healing, oh God. Console him who wants to be consoled, oh God. Uplift him who wants to be uplifted, oh God. And by the time, my Father, we come out of this place, oh God, glory and honor shall be unto you, oh God, because you are great and because you are worthy, oh God. Thank you, my Father. In your presence we are, oh God, and we pray that you continue to be with us, oh God. And my Father, as you saw, as Jesus Christ taught his disciples how to pray, oh God, we are going to pray this prayer, my Father, not as a formality, oh God, but as you wish us to do, oh God, in the mighty name of Jesus. Let us pray together our Lord's Prayer in Kiswahili. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako na yatimizwe duniani kama huko mbinguni. Utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Amen.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti.
Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako tukisema ni asante. Tunakushukuru Mungu kwa upendo wako ambao umetuonesha kutokea kwa mwanao wako Yesu Kristo. Tunaomba upendo huo uweze kukua na wanarika wetu, waweze pia kupenda wengine kama unavyotupenda. Tunaomba Roho Mtakatifu awe pamoja nao kwa kila jambo ambalo watakuwa wakilifanya. Ukuwalinde, uwaongoze, uwabariki kwa kila jambo. Na Mungu pia tunawaombea hekima kutoka kwako, tukijua wewe ndio unapeana hekima. Wengine wao wako katika mashule tofauti, wengine wao wanatafuta kazi, wafungulie milango waweze kupata milango. Kuna wengine wao, baadhi yetu wangetaka kuanza ndoa, kuwa pamoja nao wakati wana mipango ya kuanza familia zao. Wapatie hekima kwa kila jambo, kwa kila kitu ambalo wanafanya, kuwa pamoja nao, kwa sababu we ni Mungu. Wasaidie pia kukuamini na wasaidie waweze to trust in you, O God. Thank you because you're a good God. Thank you because you'll be together with them. Wabariki, Mfalme uishie, kuwa pamoja nao kwa kila jambo, hata wanapokutazamia Mungu kwa wakati huu, weza kuwaongoza na wacha Roho Mtakatifu aweze kuwa nao na asiwaache Bwana. Tunaomba pia uweze kuwapatia roho ya kupenda na upendo ambao hauna mwisho, na ni ule upendo ambayo watapata kwa Yesu. Wasaidie pia kuencourage each other ili waweze kuendelea na maisha yao. We humble before your presence. We thank you for you are a good God and you'll continue to be with us in everything. We pray this believing and trusting. Amen. God bless you.
Love, love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, all thy strength, all thy might. Love the Lord thy God with all thy heart. For God is love, God is love, God is love. Love bears all things, endures all things. Love bears all things, endures all things. God is love, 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 God is love.
Agenda kubikyusa. Guno gw'omwaka abadde akaaba ogenda kuba bulungi. Guno gw'omwaka abadde talina mwana n'ofuna omwana. Guno gw'omwaka abadde talina nnyumba ozimbe. Guno gw'omwaka by'olaba ng'ebiganya bikuwadde. Guno omwaka gw'amaze ebbanga ng'okaaba.
Yes.
Kye kiseera abadde akaaba osangula amaziga. Tusinze, tutende, tubuuke, tuyimbe, tusakanye, kubanga akoze. Ebulaaya tunatuuka, ennyonyi tunalinnya, zidola tunakwata, embaga tunakumba, engoye tunakyusa, amayumba tujja gagula, emmotoka tunakyusa, abayimbi tunayimba. Ebitiisa bireke, entalo zireke, ennaku gireke, omwaka guno. Guno gw'omwaka, abadde akaaba ogenda kuba bulungi. Guno gw'omwaka, abadde talina mwana n'ofuna omwana. Guno gw'omwaka, abadde talina nnyumba ozimbe. Guno gw'omwaka, by'olaba ng'ebiganya bikuwadde. Agaziya ensalo zonna, alwana entalo, era Mukama mulwanyi nnamige, yagenda otuyamba. Guno wanika emikono gambe, gwange naawe, gwange naawe,
Guno mwaka gwange naawe,
tugenda mu maaso, gwange naawe, tugenda mwaka gwange naawe, tuzimba amayumba, gwange naawe, tugenda mwaka gwange naawe, emikono gambe, gwange naawe, ennaku mwaka gwange naawe, gwange naawe, guno mwaka gwange naawe,
Guno guno wanika guno wulira.
Gwange naawe, guno mwaka gwange naawe, Ebulaaya tunatuuka, ennyonyi tunalinnya, zidola tunakwata, embaga tunakumba, engoye tunakyusa, amayumba tujja gagula, emmotoka tunakyusa, abayimbi tunayimba. Ebitiisa bireke, entalo zireke, ennaku gireke, omwaka guno
Gwange naawe, guno mwaka gwange naawe, gwange. May God bless you.
Wenye upendo, tujalie neema, uhai wetu wote u mikononi mwako. Umoja baina yetu, upendo
Wanadamu unakuwa na masharti, unapungua au kuathiriwa na hali. Upendo wa Mungu ni mkuu. Upendo wa Mungu ni agape, ni upendo wenye hauna ubinafsi. Ni upendo ambao wametupa dhabihu na wa kudumu. Ni upendo unaotuhimiza tupendane hata kwa wale wasiotupenda, kama Yesu alivyotupenda mwenyewe. Upendo wa Mungu sio jambo la kulipwa, bali tunapata bure. Huu upendo sio wa muda mfupi, bali ni upendo wa kudumu milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu hupeana maisha ambao huenenda na uwepo wake ndani yetu. Huu upendo unatuwezesha kupendana kama vile yeye mwenyewe alitupenda. Na tunapokumbatia huu upendo, tunapata uzoefu wa kina na uzuri wa upendo wake unaodumu ambao huleta mabadiliko kwa nyoyo na akili zetu. Na huu ni upendo ulio mkuu, huwezi kufifia kamwe, hauna mwisho na hata huwezi kushindwa. Bwana asifiwe. Na huu upendo haubadiliki, na huu upendo nao pia hauna mwisho. Ni upendo wenye hauwezi kuzeeka, bali unadumu milele. Bwana asifiwe. Ni upendo wa kudumu, ni msafi na unadhihirisha Mungu kama alivyo. Hauna ubinafsi, hauna masharti, ni dhabihu ambayo Mungu hutoa kwetu. Na Mungu ni upendo. Wakati tunauhisi upendo huo, ni upendo wake, tunashiriki katika huo upendo wa kudumu milele. Ni upendo unaoshinda wote, upendo wa milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Upendo huu hauna mwisho. Ni upendo ulio mkuu kuliko yale mengine yote, na tunaweza kupeana kama upendo wa agape ni mkuu kuliko yale mapenzi mengine yote tunaweza kupeana kama wanadamu. Haijajengwa kwa msingi wa hisia, bali kwa upendo wake Mungu ambao hubadiliki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika Yohana wa kwanza 4 kuanzia 7 hadi 8 tunapata kujua kwamba Mungu ndio chanzo cha upendo, na upendo wa kweli hutokana na Mungu. Na kama tunataka kujua upendo huo, lazima jambo la kwanza tukamjue Mungu. Ni katika huko kumjua Mungu ambao tunapata ukamilifu wa pendo hili lake Mungu. Bwana asifiwe.
Yohana 10 na mstari wa 10. Neno linasema, nimekuja ili watu wapate uzima na wapate uzima tele. Kwa hivyo upendo huu ambao Mungu amepeana ni dhabihu, hauna masharti, ni upendo wa milele, upendo mkuu utokao kwa Mungu. Na huu upendo Mungu anaudhamini sana. Ni upendo ambao hauna mwisho, ni upendo wa milele. Bwana asifiwe. Upendo huu unaitwa agape, na sio upendo ambao tunapendwa ili tufanye malipo baadaye, ati Mungu anatulipisha upendo. La hasha. Upendo huu umepeanwa bure bila masharti. Ni upendo wa kujitolea, upendo ulio msafi, upendo ambao Mungu ameonyeshana kwetu, upendo mkuu walioonyeshana wakati alimtoa mwanaye Yesu ili aje afe kwa sababu yangu mimi na wewe. Kwa hivyo ni upendo ambao hauna mipaka, hauna mwisho. Ni upendo ulioko kila wakati. Bwana asifiwe. Na huo upendo ndio unatakikana tuwe nao kati ya mimi na wewe na kati ya mtu na mwenzake. Na katika neno la Mungu tunapata kuona mifano mingi ya watu tofauti tofauti ambao maisha yao yalijawa na upendo. Na wakati tunaposoma kuhusu watu hawa tunajifundisha mengi: kujitolea, walijitolea, kuvumilia, uvumilivu walikuwa nao mwingi, na umuhimu wa upendo. Bwana asifiwe. Na katika Yohana 3:16 tunaona upendo mkuu kwa Mungu na watu wake. Na kwa vile alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili aje afe kwa sababu yetu. Bwana asifiwe. Ili wakati tutakapomwamini tusipotee, bali tuwe na uhai wa milele. Na huu ni upendo mkuu mwenye Mungu alionyeshana katika maisha yetu. Alionyeshana huu upendo kwa mtuma mwanae aje hapa afe kwa ajili ya dhambi zetu. Akajitolea, akateswa, akapeana huo upendo wake, akaonyeshana upendo mkuu bure bila malipo yoyote, ili mimi nawe tukaweze kuokolewa. Bwana asifiwe. Na tunasema ni upendo mkuu, na ni kupitia kwa huo upendo ambao tunapata uzima wa milele. Na jambo la pili, tunaona wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, na hayo tutayapata kutoka Yohana 13 mstari wa kwanza. Na basi kabla ya Siku ya Pasaka, Yesu alijua kwamba wakati wake wa kuondoka ulimwenguni na kwenda kwa Baba umewadia. Na alikuwa amewapenda watu wake waliokuwa ulimwenguni. Na hakika aliwapenda. Aliwapenda bila kikomo. Yesu alipenda wanafunzi wake na aliwapenda hadi mwisho. Na upendo wake ulionekana kwa kila njia. Bwana asifiwe. Na mwishowe aliwapenda sana hadi akafa msalabani kwa sababu yangu mimi na wewe. Na hii inatufundisha kwamba huu ni upendo wa ukweli, na sio tu kusema ni kitu unahisi, lakini ni upendo, upendo wa ukweli, upendo mkuu ambao Yesu ameonyeshana kwetu, na hivyo inatubidi nasi pia tukapende wengine ili tukue mfano mwema bila kujali malipo. Na jambo la tatu, kuna habari kuhusu Ruth na Naomi na upendo waliopendana nao, upendo uliokuwa kati yao. Na hayo tunaweza kuyapata kutoka Ruth wa kwanza 16 hadi 17. Naye Ruth akasema, usinisihi nikuache, nirudi nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa ni watu wangu, na Mungu wako atakuwa ni Mungu wangu, na pale utakapofia ndipo nitakufa, na ni hapo hapo nitazikwa. Na kwa hivyo tunaona Ruth alijitolea sana kwa Naomi, na inakuwa mfano mwema wa upendo, upendo ulio mkuu. Ye mwenyewe aliamua kukaa na Naomi, na hata wakati ilifika awache familia yake na nyumbani kwao, upendo wa Ruth ulikuwa mkuu na sio wa kujipenda. Bwana asifiwe. Jambo la nne, tunaona upendo kati ya Yonathani na Daudi, na hao tunaweza kuyasoma kutoka Samueli wa kwanza 18 na mstari wa 3. Nayo inasema, nao Yonathani na Daudi wakaahidiana, kwa kuwa alimpenda kama nafsi yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Daudi na Yonathani walipendana sana, walikuwa na uhusiano wa karibu sana. Ni uhusiano ambao ulikuwa na heshima kubwa, na pia walijaliana wenyewe kwa wenyewe. Hata kama Yonathani alikuwa mwana wa Sauli aliyetaka kumuua Daudi, urafiki wao ulikuwa mkuu sana, walipendana sana, na urafiki wao uliendelea bila kujali yaliyokuwa yanafanyika.
Na kwa hivyo wakati tunafikiria juu ya maisha yao, tunaona ni mfano mkubwa wa upendo mkuu, na huo ndio Mungu anatarajia kila mmoja wetu awe nao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo upendo wa wanadamu unaweza kuwa mkubwa na unaweza kuwa urafiki wenye watu sema ni urafiki wa dhati, lakini huo urafiki ni wa muda mfupi, hauwezi kudumu milele. Urafiki ni wa muda, watu hufa, uhusiano hubadilika, mambo hubadilika, lakini kuna upendo ambao Mungu anapeana ambao ni wa milele. Ni upendo hauzeeki, ni upendo haupungukiwi na wakati, ni upendo wenye hautegemei mambo mengine yeyote. Ni upendo ulio mkuu, ni upendo hautingiziki, ni upendo wenye huwezi kubadilika. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tumeona mifano mikuu, mifano ya watu waliokuwa na upendo mkuu. Watu walipendana sana. Kulikuwa na Daudi, kulikuwa na Yonathani, kulikuwa na Ruth na kulikuwa na hata Naomi na wengine wengi ambao walipendana, lakini nao pia mwishowe walikufa. Na kwa hivyo sisi kama wanadamu tunaweza kuhisi upendo, lakini ukweli ni kwamba siku moja hata nasi tutakufa, na huu upendo wa wanadamu sio wa milele. Bwana asifiwe. Lakini kuna upendo ulio mkuu, upendo wenye unadumu milele, upendo wa Mungu kupitia kwa Kristo. Na huu ndio upendo wa kudumu, upendo wenye hauwezi kupunguka, ni upendo ambao unaendelea hata baada ya kifo, ni upendo ambao huwezi ukafa. Na kama Mtume Paulo alivyonena katika Warumi 8 mstari wa 38 hadi 39, Biblia inasema, na kwa maana nimekwisha kujua kwa hakika ya kuwa sio mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuja wala wenye uwezo wala yaliyo juu au yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote kitaweza kunitenganisha na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana. Bwana asifiwe. Na huu ndio upendo ambao ninaongea kuhusu, upendo unaoendelea hata milele, upendo mkuu kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni upendo ambao hata kama tutakufa, ni upendo wenye hautakufa. Ni upendo unaodumu milele na milele. Bwana asifiwe. Na ni ombi langu kwamba tutakaa tukikumbuka kwamba Mungu ni upendo na upendo wake ni wa milele. Bwana asifiwe.
Na kwa hivyo tunajifundisha mambo yafuatayo. Na jambo la kwanza, upendo huu wa Mungu is sacrificial. Upendo huu wa Mungu ni dhabihu, sio kitu yenye unahisi tu. Hapana, la hasha, ni dhabihu. Alitoa mwanaye, ni upendo ulio mkuu. Mungu akapenda mwanaye aliyempenda sana ili aje atuokoe. Sio lazima angetoa mwanaye, lakini kwa sababu alitupenda sana ilibidi atoe mwanaye ili afe kwa sababu yetu. Na ndio maana tunasema huu ni upendo ulio mkuu, ni dhabihu iliyotolewa kwa ajili yetu. Na kwa hivyo tunafaa kujitolea, tunafaa kuonyeshana upendo, tunafaa kutoa hata mali yetu na vile Mungu ametupatia bila kutarajia malipo yoyote. Bwana asifiwe. Tuko na jukumu la kujitoa. Na jambo la pili, upendo wa Mungu unahusisha kila mtu, sio wa wengine ama wengine, ni wetu sisi wote. Na anasema alipenda ulimwengu wote. Upendo wa Mungu ni mkuu na sio ati umewekewa wengine wachache na wengine hawana. La hasha, ni wetu sisi wote. Haijalishi umetoka wapi, haijalishi wewe ni nani. Upendo wake umepeanwa kwa kila mtu. Na kwa hivyo Mungu anatuhimiza kila mtu, hata wale tunaona ni vigumu sana kuwapenda, tunahimizwa tuwapende na tuoneshe huo upendo wenye hauna mipaka. Wakati mwingine watu wengine wanaona vigumu kupenda watu wengine na wanapendelea tu kupenda marafiki zao wenyewe, lakini Mungu anasema la hasha, upendo huu ni wa watu wote. Na kama Mungu vile alivyotupenda bila malipo yoyote, bure, na hivyo basi nasi tupende wenzetu. Bwana asifiwe. Upendo umepeanwa bure, nasi tupende wenzetu bure, kwa sababu upendo ni mkuu na huu upendo ni wa Mungu. Na kwa hivyo wakati anatuambia tupende hata majirani zetu, anatarajia tupende kila mtu. Na jambo la tatu, upendo huu wa Mungu unakomboa. God's love is redemptive. Na nasema mtu yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Na hilo ndilo kusudi kuu ambalo Mungu ako nalo katika maisha yetu, akaweze kutukomboa. Na kupitia upendo wake amejitolea kutupa uzima wa milele, na sio hata kwa siku zijazo, hata kuanzia leo ako tayari kuandamana pamoja nasi, uwepo wake ukawe ndani yetu, ili tukaweze kuishi maisha yaliyo na uwepo wake Mungu. Ni kwa sababu kusudi lake katika maisha letu ni upendo mkuu, na ako tayari kutukomboa. Yetu ni kusema ndio, na wakati tunapokubali upendo huu wake, tunabadilishwa, tunasamehewa. Bwana asifiwe.
Na tunajua kweli atatupa uzima wa milele. Na jambo la nne, upendo wa Mungu mkuu hauna masharti na unaweza kutegemewa. Upendo wa Mungu haushindwi. Upendo wa Mungu haujajengwa kwa misingi ya kazi yetu ama bidii yetu. Anatupenda yeye mwenyewe kwa sababu yeye mwenyewe ni upendo. Na upendo wa Mungu sio wa muda mfupi, la hasha. Ni upendo wa milele, haulingani na matendo yetu. Lakini upendo wa Mungu uko kama yeye, kwa sababu hiyo ndio iliyo desturi yake. Na kwa hiyo hiyo njia tunahimizwa tuweze kuwapenda wenzetu bila kuwawekea masharti. Tuwasamehe bila kujali waliotutendea, na tupende bila kurudi nyuma, tuwapende na roho yetu yote. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wakati tunapofikiria juu ya huu upendo mkuu, upendo wa Mungu Baba, upendo aliopeana kwako, mimi na yeye, mimi na wewe, ni vyema tukumbuke kwamba Mungu ni upendo na tusiangalie nyuma, tumtazamie Mungu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu yeye mwenyewe ametuonesha njia kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo. Ametupa uzima wa milele. Watu wanaweza kukuangusha, watu wanaweza kukutendea mabaya, lakini yeye habadiliki. Yeye sio kama mwanadamu, hawezi kukuacha hata siku moja, hata kuacha kamwe, kwa sababu ya upendo mkuu alio nao kwa maisha yako. Yeye habadiliki, upendo wake haubadiliki, ni upendo ulio mkuu, na anakualika ili akaweze kubadilisha maisha yako, ili akaweze kukuangazia na ili ukapate uzima wa milele. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunaomba Mungu azidi kuwabariki mnapofikiria kuhusu upendo wake ambao ni upendo mkuu, na anatuhimiza huu upendo hatuuzi, ni bure, hatujaulipia, ni bure, ameutoa bure kwa ajili yako mimi na wewe, ili tukaweze kupokea huo upendo. Na hivyo hivyo anatuhimiza tukaweze kumtazamia yeye, tukaweze kumpenda yeye, na tukaweze kuonesha huo upendo kwa wenzetu. Upendo wake hauna mwisho, upendo wake unaendelea milele, na ni upendo ulio mkuu. Bwana asifiwe. Katika jina la Baba na jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na tuombe. Baba uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu umeweza kuongea nasi kuhusu upendo wako ulio mkuu, upendo ambao unadumu milele. Asante kutukumbusha kwamba upendo ni wa bure bila malipo, na tunakushukuru kwa hayo yote Baba. Tunaomba Mfalme utusaidie kukumbuka na kutafakari hayo na kukumbuka kwamba kila wakati upendo wako ni mkuu na kila wakati uko tayari kutuonesha huo upendo hata wakati. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.